Mambo vipi mwana SNS, hii ni Big Time. Mimi naitwa Sadi TZ. Nenda pale Instagram kanicheki kwa jina la Sadi TZ_official, itakuwa imekaa vizuri kabisa, tutakuwa tunashare vitu vingi pamoja, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, nenda TikTok kwa jina la Simulizi na Sauti. E bana, mchongo ambao niko nao kwa siku ya leo ni kile ambacho amekiandika mtayarishaji wa muziki Zesti kwenda kwa S2kizzy Zombie. Baada ya Bien na Alikiba kuachia ngoma ya Finally, Zesti alienda kwenye page yake ya Instagram na kuandika ukweli ambao huwezi sikia popote. Production moja ya Abbah ni sawa na production 1000 za S2kizzy. Huyu jamaa Abbah sio mtu mzuri kabisa. Kauli ambayo wadau wa muziki na mashabiki wanaona kabisa ni Zesti anamvunjia heshima S2kizzy kwa kile ambacho amekifanya kwenye kiwanda cha burudani nchini Tanzania. Na nipo na Zesti hapa, inabidi afunguke. Nini kimefanya aandike kauli kama hii, kauli ambayo inaonekana ni chuki kwenda kwa S2kizzy au kutopenda ama kutofurahishwa na kile ambacho anakifanya hata kama kina impact kwenye muziki wa Tanzania. Zesti, nini kimefanya uandike hivi na ni chuki au ni nini kaka?
Naposema hivyo namaanisha kwamba kwanza moja, namaanisha kwamba uwezo wa Abbah ni mkubwa sana. Uzuri ni kwamba mtu ambaye mimi niliyeongea nawajua vizuri wote hao. Namjua vizuri Abbah ufanyaji wake wa kazi pia, lakini namjua S2kizzy vizuri, uwezo wake wa kufanya kazi. Quality ya Abbah kwenye production ya, tuanze tu kwenye production ya beat ni kubwa mno kuliko S2kizzy. Kwa sababu moja, mimi huwa naviangalia vitu, mimi mziki huwa nausikiliza na usikiliza tofauti labda pengine na watu wengine, kwa sababu mimi mwenyewe niko ndani ya mziki na najua mziki vizuri sana. Kwa hiyo nikimsikiliza Abbah, production ya beat ya Abbah, beat zake nyingi, asilimia nyingi zina base sana kwenye creativity ya kwake, yani asilimia nyingi. Yaani unamsikia Abbah unaona kabisa kwamba huyu hichi kitu amekichimbua yeye kama yeye. Hususan kwenye masuala ya upigaji, the way anavyopangilia vitu vyake. Mfano kama hivi tukichukulia wimbo ambao unao trend sasa hivi Finally, alafu pia tukachukulia mfano kama wimbo wa Happy. Kupitia wimbo kama kweli wewe una sikio la muziki kabisa unajua kabisa kwamba ni rahisi sana kuwa S2kizzy ila ni ngumu kuwa Abbah. Kwa nini? Abbah anaumiza kichwa sana. Yaani ukisikiliza ile ukubwa wa wale wasanii kwanza walioimba mle ndani, Bien na Alikiba, wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, alafu ukija kusikiliza beat aliyoshindua mwenyewe, kama unajua muziki na unafanya muziki unaogopa. Lakini vitu ambavyo wanafanya S2kizzy ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Mara nyingi sana mimi nasemaga ni kawaida, kwa sababu mwisho wa siku ukianza kusikiliza nyimbo kama Happy, kuna vitu unavisikiza unaona tu ni kawaida, unaona kuna zile kama yale ma shakers yamepigwa, yani yanapigwa kila siku, watoto kibao tu wanatengeneza tu hata hapa nyumbani kwangu. Mashakers ambao unayajua kabisa yapo tu kwenye FL yapo yamewekwa, lakini ukimsikiliza hapa unaona kabisa huyu ka create, yani mwanzo mpaka mwisho.
Hapo hapo Zesti, ukisema kwamba ni kawaida yeye kufanya kitu kama hicho, lakini kuna mziki wa namna kama hiyo unapigwa na kunakuwa na watu wanatengeneza beat kama hizo. Kwa nini kwako unaona yeye akifanya ni kawaida, akifanya mtu mwingine anakuwa ameua?
Unajua tunaangalia na ukubwa wa S2kizzy, lakini pia tunaangalia na ukubwa, tunaangalia ukubwa wao tuseme kiujumla. Kwa sasa hivi wametoa nyimbo kubwa, kwa hiyo ukiwa mkubwa lazima uumize sana akili. Ndio maana unaweza ukifanya kitu lazima kiwe tofauti kidogo, ndio ninachomaanisha mimi. Ndio maana unaona inakuwa ngumu sana, hata sisi wenyewe tunasema kwamba muziki wetu ni international, lakini muziki wetu kwa asilimia nyingi hauendi international kwa sababu ya vitu kama hivi.
Hapo
Tunaweka vitu ambavyo vimeshapigwa na watu, unanielewa?
kwa hiyo unataka kusema beat ya Happy tayari ilishapigwa na watu, ndo maana unasema S2kizzy anafanya kawaida kwa mujibu wako sasa.
Yes, ukisikiliza kuna vitu vile viko mle ndani vishapigwa na watu. Mfano kama shakers zile ni za kudownload, umeelewa, ambazo zipo ambazo zimepigwa na watu, sio umepiga wewe. Lakini ukimsikiliza Abbah unamuona kabisa huyu kapiga yeye mwanzo mwisho, unanielewa?
Na ni kitu gani kinaweza kufanya ujue kwamba hii imedownloadiwa, hii haijadownloadiwa?
Na sisi tunafanya productions tunajua, yaani mimi nafanya production najua hichi hapa hivi hapa nishavisikia sana hivi vitu vipo, lakini ukimsikiliza mtu mwingine unaona huyu jamaa kafanyaje fanyaje, ndo Abbah sasa. Sitapigwa nyimbo nyingi sana za S2kizzy, lakini ikipigwa moja tu ya Abbah lazima kama unajua mziki utulie umsikilize Abbah.
Inahesabika yani una chuki na S2kizzy, unashindwa kuheshimu mafanikio yake ya kimuziki ambayo amepiga hatua kubwa kuliko producers wengi, na kuona kwamba umwandikie maneno kama hayo, kwa sababu nyimbo 1000 kwa nyimbo moja ni nyingi sana, inaonekana kama una wivu.
Sio wivu. Alafu pia unajua nikwambie kitu kimoja, hamna kitu kigumu kwa sasa hivi kama kuongea ukweli. Unajua ukweli ni mchungu. Sasa mimi nimeongea ukweli, na ukweli siku zote huwa unauma. Kama wewe unajua na una sikio la mziki na unasikiliza mziki vizuri, ukikaa na mimi ukisikiliza maneno yangu mimi utajua tu hicho kitu. Mimi simchukie S2kizzy, ila mimi nampa Nampa challenge S2kizzy, yani pale alipo ni pakubwa, anatakiwa aumize sana akili, asifanye fanye vitu vya kawaida, yani asiruhusu kufanya vitu vya kawaida, yani asifanye mziki copy, asifanye nini, afanye vitu vyake kama unavyoona hapa alivyofanya kwenye hilo goma. Chukulie poa kina BN mpaka wakalitoa goma lako na unafikiri ni jambo dogo. Yani mle ndani kuna kitu kimepigwa. Umepigwa mziki, kusikiliza mziki mwenyewe mpaka unaogopa.
Nyimbo 1000 ni nyingi Zest, wimbo mmoja kwa nyimbo 1000.
Si ndio maana unaona kwani East Africa sasa sisi ndio tunatoa hits nyingi. Kwa East Africa sasa hivi Tanzania ndio tunatoa hits nyingi na nyingi zinafanywa na Zombi. Lakini kwa nini nominated ya Grammy ya Eddy Kenzo? Tuliza akili utanielewa. Yaani sisi sio kwamba tunataka kufanya mziki wa kimataifa, tuna copy mziki wa kimataifa. Tufanye vitu vyetu, unaona kama alivyofanya Abbah, tuumize akili kufanya vitu vyetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naamini tunaweza tukaupeleka mziki wetu pakubwa. Mimi ninapofanya hivi, ninapoongea hivi sio naongea, tunafanya naongea hivi pia kwa challenge kwa sababu wao wameshapata nafasi kubwa, wanatakiwa kuumiza akili, yani sio tu washangilie, kila mtu anamshangilia, we noma noma. Hakuna kitu kama hicho. Mimi naongea ukweli na ukweli siku zote wewe unauma.
Na sasa hapo umesema kwamba beat ambazo anapiga S2kizzy labda let's say ya mapiano kama hiyo ambayo amepiga ya Happy ni beat ambazo zipo zimeshapigwa. Kompa, mziki wa Kompa pia umeshapigwa. Ni nini ambacho unaona ni cha tofauti, unaona kwamba anachokifanya S2kizzy ni cha kawaida huku ni kimepigwa vizuri zaidi kama unavyoona wewe?
Ukisikiliza hii kompa, jaribu kuisikiliza vizuri kompa ya finale, utakuja kunipa majibu sahihi. Kompa hii imepigwa, kwanza imepigwa kiubunifu sana. Msikilize Abbah jinsi alivyopiga mle ndani. Kuna vitu ukivisikiliza ndio tumefanya kompa, yani kila mtu anafanya, lakini kompa yake imeongezewa vitu vyake. Ndio ninachomaanisha mimi hapa.
Hapo hapo ukiwa unazungumzia muziki wa Tanzania kwa ujumla, namna ambavyo tunatoa hits nyingi East Africa, na ukiwa umetolea mfano kwamba hazifanyi vizuri labda let's say kwenye Grammy na nini, na ndio maana Eddy Kenzo akaenda kuwa nominated Grammy. Swali langu ni kwamba kwa nini zinakuwa hits na wewe unaona kama hazijatendewa haki?
Zinakuwa hits kutokana na ukubwa wa wasanii, umeelewa?
Sio kwa sababu ya production nzuri pia ya producer.
Na production inakuwa nzuri, lakini inakosa creativity. Hivyo unanielewa, inakosa ule ubunifu wetu sisi halisi. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anakwambia nyimbo international Komasava, lakini ukisikiliza Komasava ni beat ya South Africa, sio beat yetu. Sio, unanielewa? Sio beat yetu. Ina maana kwa nafasi ambayo wapo nayo kwa wenyewe kama wenyewe kutuwakilisha kimataifa, walikuwa wanahitaji kuumiza akili sana kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa kina utofauti, kikaleta ile
Lakini beat kwa mfano hapo hapo beat ya Komasava ni nzuri sio nzuri?
Ni nzuri lakini inakosa ubunifu, sijui unanielewa. Unaweza kufanya kitu kizuri lakini hakina ubunifu.
Kitu kizuri kikawa kina ubunifu Zest, kipo hicho kitu duniani?
Kipo, vipo vingi tu. Yaani vingi unakiona kizuri lakini kuna ubunifu hamna. Sijui unanielewa. Ni sasa na nyumba unaiona nyumba nzuri imepakwa rangi vizuri lakini sio nyumba ya kisasa. Sio nyumba ambayo imebuniwa vizuri, sijui unanielewa. Kwa hiyo yani ili uweze kufanya, ndio maana mimi narudi kwenye mifano yangu, narudi pale pale nakwambia sisi tunafanya hits nyingi sana East Africa. Lakini kwa nini kwenye tuzo za Grammy amechukuliwa Eddy Kenzo? Lazima ujiulize, na hiyo nyimbo ya Eddy Kenzo huku kwetu hata haifahamiki.
Hasa kwenye
Kuna kitu nadhani hatuoni.
labda hapo ambacho naona Zest ambacho nakizungumzia ni aina ya muziki, na aina ya muziki labda hii aina ya muziki inahusisha producer na wasanii, kwamba tuamue labda kwenda na Bongo Flava ama muziki fulani utatupeleka kimataifa, lakini hichi hakihusiani na producer peke yake, kwamba msanii akija nataka ufanye naye amapiano, utamkatalia kwa sababu unataka uwe nominated Grammy, ama utafanya kwa sababu pia ni muziki ambao unafanywa duniani?
Unajua kila mtu ana malengo yake. Mtu mwingine anafanya mziki kwa ajili ya East Africa. Kwa hiyo mimi siwezi kumkatalia mtu akija kwangu kufanya kusema anataka afanye mapiano. Nafanya, mbona nafanya? Watu wengi tunakuja nafanya. Mtu anataka yeye kama yeye kalipa pesa yake, mimi nataka mapiano, utakataje? Unafanya. Lakini kuna nafasi ambayo sisi tunaitafuta na hatuwezi kuipata kama tutakuwa wawakilishi wetu ambao wanatuongoza hawataweza kuitumia hii nafasi. Na kama tutaendelea kukaa kimya na kuwashangilia, hii itazidi kuturudisha nyuma. Lazima tuambiane ukweli. Yaani kama hivi ninapoongea ukweli kwamba ukisikiliza production ya Abbah moja ni sawa sana za S2kizzy 1000. Huo ni ukweli ambao ukikaa ukiusikiliza vizuri huwezi kusikia popote, utausikia kwangu mimi peke yangu. Kwa ukikaa ukiusikiliza vizuri unakuja kunielewa. Msikilize Abbah beats zake nyingi.
Zest unasema huna chuki, huna bifu wala humuonei wivu S2kizzy kwa yale ambayo ameyafanya. Kwa kauli hii ambayo umeitoa, unazungumzia wimbo mmoja ambao umeandaliwa na Abbah ni sawasawa na nyimbo 1000 zilizoandaliwa na S2kizzy. Hii ni kauli inaonekana ina bifu ndani yake, chuki ndani yake, wewe japo unakataa. Lakini pia kitu kingine, umezungumzia kauli ya kwamba amefanya production ya ngoma nyingi zimehit lakini hazijawa nominated Grammy.
Ukawa umemchukulia mfano Eddy Kenzo kutoka Uganda amekuwa nominated Grammy, lakini ngoma ambazo yeye ameziproduce hazijaweza kufikia kwenye level hiyo. Lakini kuna wimbo Mama Tetema ambapo yuko Maluma pamoja na Rayvanny. S2kizzy ni producer kule ndani. Nini sasa kinashindwa ufanye kumpa heshima yake?
Nominated wimbo gani? Mama Tetema?
Kupitia ngoma ambayo version ya Maluma ambapo alikuwa Rayvanny pia, kwa sababu pia yeye ni utayarishaji wake, biti ilianzia kwake.
Sina uhakika sana.
Yuko ilikuwa nominated Grammy.
Sijui. Ilichukua tuzo?
Haijachukua lakini imekuwa nominated.
Sisi tunazungumza kuchukua.
Lakini sikuwa nominated Grammy kama vile ambavyo amekuwa nominated Grammy, kama ambavyo Eddy Kenzo amekuwa nominated kupitia ngoma yake pia S2kizzy, Rayvanny na Maluma alikuwa nominated Grammy.
Sawa, sikatai, tunaweza tukampongeza kwenye hilo pia, lakini haituzuii sisi kukosoa, kusema kwamba bwana kuna hiki hapa, kuna ukweli tunatakiwa tuzungumze ukweli.
Yeah.
Mimi sio kwamba namchukia, siwezi kumchukia, simchukia hata kidogo, naheshimu kitu ambacho anachokifanya, lakini natamani aongeze kitu zaidi.
Kwa nini usingesema tunatamani labda afanye kitu kizuri fulani ninachokipenda kwa Abbah akifanye, tofauti na kusema nyimbo 1000? Unajua nyimbo 1000 ni 1 hadi 1000 sio hapa kaka.
Ulitaka ziwe ngapi ndugu yangu?
Wewe sasa kwa sababu ndo maoni yako tu, tukiweka ule uzani sasa.
Huo mtazamo wangu mimi hapa ndugu yangu, sio lazima uwe yani kwamba mimi ndo msemaji wa mwisho wa nchi hii. Hapana, mimi nimetoa mtazamo wangu, kila mtu anaweza akatoa mtazamo wake pia, naweza nikakubaliana naye.
Yeah. Na ni ngoma gani ambayo S2kizzy ameshawahi kuifanya production yake ukaona ni noma kali sana, unatamani afanye nyimbo kama hiyo?
Tatafuta sana. Tatafuta sana.
Na utatafuta sasa, yani wewe huoni sasa.
Yani nitatafuta sana, naweza nikamaliza hata wiki nzima.
Kwa hiyo una nini cha kumwambia S2kizzy sasa? Maana hii inatafsiriwa kama ni chuki, maana hata mlivyokutana kwenye mjadala pale Crown FM inasemekana kuanzia pale nyinyi hamko sawa kabisa.
Mimi naomba uniondolee hicho kitu chuki. Yaani mimi sina chuki. Ila mimi hapa naijenga industry yetu sisi ya production. Sijui unanielewa? Kwa mitazamo yangu, na sio kila mtu lazima aende na mtazamo wangu. Anayenikataa fresh, mimi nakubaliana naye. Kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anabeba kile kitu ambacho anachokiamini yeye. Unanielewa? Cha muhimu afanye kile ambacho anachokiona yeye kipo sahihi. Unaelewa? Lakini kikubwa sana awe aongeze tu kwa ubunifu fulani, awe na vitu vyake, asifanye kiudogo sana, yani asifanye vitu yani kirahisi rahisi, yani akarahisisha sana. Hiyo inakuwa kidogo inaleta maneno maneno kama hivi tunaweza tukaongea watu wengine pembeni. Yes. Afanye kweli kama vile tunavyomsifia hapa, naye tumsifie.
Tumalizie hapo, unasema kwamba anabebwa na wasanii wakubwa, lakini unajua kuna producers kwa mwaka wanafanya kazi na wasanii wakubwa na hawatoi hit. Kwa nini kwake unaona kwamba anabebwa na
Sasa huo si ndio ukweli? Kwani kuna uongo wote ule? Hapo kuna ukweli. Wewe mtu anafanya kazi na Diamond. Diamond ni msanii mdogo. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond akifanya na kazi na producer yoyote ile inaondoka. Na hajaanza na huyo, kaanza na producer kibao tu tofauti tofauti. Lakini tukienda tu katika ule uhalisia, yani sio kwamba uwezo wake ni mkubwa sana. Uwezo wake mimi naonaga ni wa kawaida. Ushaelewa? Yes, huo mtazamo wangu, na si lazima kila mtu aungane na mimi. Wewe kama unaona yuko sawa, unaona ni producer mkali, mimi pia naweza nikakusikiliza, siwezi nikakupinga sana. So mwisho wa siku wewe mwenyewe ndo una sikio lako, na wewe pia unasikiliza mitazamo, unaangalia kile kitu ambacho unachokiona kipo sahihi.
Amezungumza Zest vitu vingi, najua pia wewe utakuwa na maoni yako, yaweke hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.